Walinda mlango wenzake Farouk Shikalo na Ramadhani Kabwili wana uwezo mkubwa, lakini yeye amekuwa namba moja kwa kuwa anajiongeza kila anapopata nafasi. Yeyote ambaye pia yupo katika kikosi cha timu ya taifa kilichoitwa hivi karibuni kabla ya kuvunjwa kwa kambi kufuatia janga la corona, timu ilikuwa ielekee kunako michuano ya CHAN kule nchini Cameroon. Amefanya mazungumzo marefu na Kipenga hii leo akigusia kuhusu pia Aishi Manula, Juma Kaseja ambao ni miongoni wa walinda milango ambao wamefanya vizuri sana katika soka hapa nchini Tanzania.
Ushindani ni mkubwa kutokana na wote ni magolikipa bora ambao unakutana nao. Umeona? Wote, yani competition ni kubwa sana kutokana na magolikipa wote ni bora. Wanatoka kwenye vilabu vyao wanacheza. Ukiangalia Yanga pale yupo Kabwili, yupo Farouk, niko mimi. Na kila mtu anahitaji kucheza, kila mtu anahitaji kuonyesha kile ambacho anacho. Ingawa wote tumesajiliwa kuja kuisaidia timu kutimiza malengo yake. Umeelewa? Lakini kila mtu anahitaji kuonekana na kila mtu anahitaji kuonyesha kile kitu ambacho anacho yeye. Na ndio kitu ambacho kikubwa pale kilichopo.
Sababu kuna kipindi nilikuwa naona Faruku anapata nafasi sana, ukapotea, baadaye ukarejea. Ni kwa kiasi gani unapokuwa unafanya mistakes kwenye nafasi ukipewa inakugharimu? Kwa sababu nikiona Faruku alipata nafasi kipindi fulani sana, kuna mechi fulani akawa na makosa mengi sana, wewe ndio ukarejea ukapata nafasi. Baada ya hapo ume take over.
Unajua goalkeeper ni tuko watatu, lakini namba anatakiwa acheze mtu ni namba moja ngumu sana. Unaona?
Goalkeeper ni namba moja ngumu sana.
Na inahitaji umakini sana. Unaelewa? Anapodaka mwenzako inabidi usome kitu gani ambacho ana na kitu gani ambacho kizuri anacho. Ili wewe uwe bora, kuna vitu unabidi uvichukue kutoka kwake yule mtu ambaye akiwa ana perform. Unaangalia vitu vyake vizuri, afu unaangalia vitu vyake vile ambavyo ni madhaifu kwake. Kwa ukishaona wewe unaenda kufanyia kazi yale madhaifu yake, afu yale mazuri unaenda kufanyia kazi pia. Umeelewa? Unaenda kuwa bora. Kwa hiyo unapopata na unapokuwa unakaa benchi pale, unakuwa ukai kwa kuumia, sio kusononeka. Yaani unasema nafasi yangu itakuja, ngoja niangalie huyu mtu anacheza vipi. Sababu Faruku ni goalkeeper mzuri. Goalkeeper na mkubwa kwenye nchi yao.
Mzuri sana. Metacha, wakati unazungumzia swala la ushindani kwenye nafasi ambayo unaicheza, Aishi Manula amekuwa ni goalkeeper top goalie hapa nchini Tanzania, lakini pia ame admire kazi yako na anatamani siku moja mfanye kazi pamoja. Wewe unajisikiaje unaposikia kauli kama hiyo?
Najisikia vizuri kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa naye Azam, lakini alikuwa tayari yeye nikaaminika na yeye ndo golikipa namba moja, na mimi mwenyewe pia nilikuwa natamani sana siku moja nikae naye nifanye naye kazi. Ni kwa sababu yeye ni golikipa mkubwa na vitu vingi, kashapitia wakati mgumu, nyakati rahisi, yani yeye ni bora kwa sasa. Kwa lazima ukae naye ili na wewe sasa upitie nyayo zake uwe bora.
Sasa sehemu ya kukutana ni maeneo yapi hapo mcheze pamoja? Yeye akufuate Yanga au wewe umfuate Simba?
Sehemu yoyote nitapokutana naye, sehemu yoyote basi nitafanya naye kazi vizuri. Iwe timu ya aina yoyote.
What if Simba wakikuhitaji?
Hilo siwezi kuongelea hiyo. Sababu bado mkataba na Yanga.
Bado na mkataba na Yanga. Okay, kushiriki AFCON kumekuongezea kitu gani katika career yako?
Kimeongeza kitu kikubwa sana katika maisha yangu kwa sababu yani nimeenda nimekuwa, yani nimeona kuna vitu tofauti sana kwa sababu ile ni international. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wako bora, wana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo unakuwa yani wewe kitu ambacho unakifikiria mwenzako tayari alishakifikiria muda sana. Sababu sometimes unaweza kuwa unadaka, unafikiria yule mtu anataka afanye kitu fulani. Ingawa unataka uangalie mpira unaelekea wapi, lakini tafakari nifanye kitu fulani, kumbe mwenzako tayari kashatafakari kitu kile muda, kwa kwamba anajua kwa sababu goalkeeper katafakari, ngoja nifanye kitu fulani. Kwa hiyo ni uwezo mkubwa sana.
Na mechi unaikumbuka ambayo ulicheza?
Nakumbuka vizuri Algeria.
Ni mechi ipi? Na unatambua ugumu wa kucheza professional nje kwa nafasi ya goalkeeper, na je, wewe unajiandaa vipi kuhusiana na hilo?
Ndio.
Yaani unatambua ugumu wa kucheza professional kwenye nafasi ya goalkeeping. Hatuoni wachezaji wengi kwenye nafasi kama yako wakienda kucheza nje ya nchi. Kwa upande wako unajiandaa vipi kuhusiana na hilo? Kuna ndoto hiyo ya kwenda nje ya nchi, na je, umejiandaa vipi na changamoto hiyo?
Ndoto ipo ya kwenda kucheza nje ya nchi. Natamani ifike siku niondoke nikacheze nje ya nchi. Na naamini kwa uwezo wa Mungu nafasi hiyo hiyo ipo na itakuja. Changamoto ni zipo kila sehemu. Meneja yangu yupo, atafuatilia hivi vitu, ataangalia yeye, atacheza pati yake, lakini mimi ikishafika wakati wangu mimi naambiwa nenda sehemu fulani, basi mimi naenda.
Ni mazingira yapi uliyopitia magumu sana Ukiwa ndani ya Young Africans?
Mazingira magumu kwa mchezaji yeyote ni kutokupata nafasi. Hiyo ndo kinakuwa, yani unakuwa na wakati mgumu sana kwa sababu unabidi uwe fiti, ufanye nini kwa sometimes unaweza kuwa uko fiti, yani umejiandaa kabisa uko fiti, nasema bana mimi sasa hivi hapa nataka nicheze. Lakini wakati huo huwezi ukapata nafasi. Kile ndo kitu, yani ndo wakati unakuwa wakati mgumu sana.
Kubadilishwa kwa makocha ndani ya klabu kuna athiri vipi ama kumeweza kuathiri wewe kama mchezaji?
Kubadili kocha. Sometimes anaweza akawepo kocha ambaye kakuamini, hasa bana huyu mimi ndo mtu wangu namtumia, huyu mimi ndo namkubali. Yule kocha kaja kaondoka, anaweza akaja coach mwingine. Ndio anaweza kawa unaonesha unafanya kitu fulani kikubwa, lakini yule kocha anaweza akawa hakuamini. Kwa hiyo unaweza kawa na kocha yupo amekuamini tayari, ameshakuwa sababu bana huyu golikipa wangu ndo namba 1 au mchezaji wangu namba 7 wangu mimi ndo huyu. Umeona? Kwa hiyo mimi ndo naamini atakuwa anacheza na perform. Ingawa anaweza akaja kocha mwingine anaweza kukuamini, lakini yani ile kusema bana sasa nimchezeshe huyu mtu inakuwa ni ngumu.
Ni kweli kwamba kuna nyakati hizi timu kubwa Yanga, Simba, hata Azam, kuna nyakati kwamba wale mabosi huwa wana imani na wachezaji, baadhi ya wachezaji fulani, yani kikosi fulani, kiasi kwamba hata kocha anakuwa hana maamuzi ya mwisho. Kwa mfano nilikuwa nazungumza nafikiri ni Haji Mwinyi Ngwali majuzi hapo, hata Juma Makapu pia ananiambia kuna nyakati mimi nilikuwa nashindwa, kocha ananiamini, lakini kuna watu ambao wanaitazama timu kwa mapana na marefu hawaamini kwenye kile. Kwa hiyo kocha analazimika kuwasikiliza wale watu wenye timu. Si unajua maseneta wakiamua wanaamua wao juu. Hii hali unaichukuliaje wewe wakati inapofikia kitu kama hicho?
Ndipo nafikia wakati kama huo.
Wewe unaichukuliaje?
Ndio unajua, ndio maana nasema kila kitu kina changamoto yake, sehemu yoyote.
Na kama una maoni, una maoni gani kuhusiana?
Ishatokea hali kama hiyo, kuna kipindi inabidi ukubaliana nao, lakini unahitaji kufanya mazoezi ukawa bora. Yaani unahitaji uwe ufanye mazoezi ukawa bora, inaweza kutokea nafasi ya kusema sasa ngoja nikupe nafasi hii. Ile nafasi unayopewa unaishikilia vipi? Inakuwaje kwako wewe? Kwa hiyo ile inakupa hasira ya kufanya kazi kwa bidii. Utapata nafasi. Sasa unasema leo ndo nahitaji niwaaminishe wale ambao walikuwa fanya nini? Hawaniamini.
Iliwahi kutokea kwako wewe kutokuaminika na baadhi ya watu na kocha akakuamini?
Yaani katika sehemu zote hicho kitu kipo. Yaani kuna baadhi, kwa wengine wanakubali, ila kuna wengine wanasema ah bwana yule bana, yani ana mashaka naye. Yaani hiyo ipo sehemu yoyote, kitu chochote ambacho unakuwa unakifanya.
Umewahi kukutana na fitina sehemu yoyote? Yaani mizengo ile.
Hapana.
Je, Young Africa ni sehemu sahihi ambayo unaona maisha yako ni mazuri?
Na furaha na klabu yangu ya sasa.
Role model wako katika nafasi unayocheza ni nani nje na ndani na nje mpaka Tanzania? Role model wako goalkeeper.
David Gea.
Mchezaji yupi ambaye hayupo hivi sasa kwenye career alikuwa ni kivutio kwako wakati unakuwa?
Nisiwe mwongo sana kwa sababu mwenyewe wakati ambao mimi ndo nakuwa ni kuna mtu ambaye tu alikuwa anasikika Juma Kaseja, ambaye mimi ndo nilikuwa namuona. Wengine nawasikia tu bana, si Peter Manyika, si Ponda Mali, si nani, mimi nawasikia. Lakini mtu ambaye nilikuwa namshuhudia namuona ni Juma Kaseja wakati wake.
Unamzungumziaje Juma Kaseja? Unamuonaje? Yaani kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwake?
Najifunza vitu vingi sana, alafu ni golikipa mkubwa sana Tanzania, ni golikipa bora Tanzania, ana uwezo mkubwa pia na anasaidia sana vijana, kwa sababu kuna muda anaitisha bana, njoo tufanye nini training, kwa unakuwa mnaenda mnafanya mazoezi, anasaidia. Kuna kitu fulani golikipa ndiko dake hivi, cross inabidi ukae hivi, anajua kabisa magolikipa na mimi ninachompenda yeye anakuwa anafuatilia sana, anaangalia sana mechi ambazo anakuwa anacheza magolikipa, kwa sababu anajua anakwambia ndugu yangu tuna tatizo hili na hili na hili, tunabidi urekebishe hili tatizo hivi, ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Kama utapata muda njoo kwenye training sehemu fulani, tunafanya marekebisho.
Mara nyingi huwa anakupigia simu sometimes au wewe unawasiliana naye?
Yaani mimi nawasiliana mara kwa mara, haiwezi kupita siku tatu siku nne ninakuwa nimewasiliana.
Nice. Maisha nje ya soka kitu gani unakifanya?
Jasiriamali.
Ujasiriamali.
Yes.
Ulacha Mnata huyo mlinda mlango wa klabu ya soka ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Mgando. Nidhamu, unajua nimepiga naye story nyingi sana bado mdogo. Hasa alizopitia, yani mchakato kutoka Dodoma kule anakwenda Azamu, anakwenda, unajua watu hawajui nyuma ya pazia haya mambo yanayofanyika Tigana. Yaani haso, yani mtu anapopambana mpaka anafika kwenye eneo fulani, kuna watu wanafikiri oyoyo, lakini ukisikiliza stories kwa mapana na marefu ya Metacha unajua kwamba ili ufikie mafanikio lazima ukubali kutoa. Ametoa muda mrefu sana akiwa na Azam, ameniambia unakutana magolikipa wanne hadi watano wa kimataifa, anaenda kwa mkopo ambao
Mbao, yes.
anaenda Prisons pia. Prisons anakwenda anakuta Aaron Kalambo, Kalambo akiwa kwenye kiwango bora, anaitwa timu ya taifa, anafanyaje kwenye mkataba anasema kwamba niliwaomba Akicheza mechi 4 mimi nicheze angalau 2. Akicheza 3 mimi nicheze 2 au 1. Lakini bahati mbaya Kalambo akiwa kwenye ubora wake akakosa nafasi, ingawa alipewa mpunga, akasema jamani, mimi niko tayari nirudishe mpunga wenu, mimi naomba nikatafute maisha sehemu nyingine. Na kweli akarejea tena Mbao kwa mara nyingine, wakainusuru timu. Na kumbuka ni SportPesa Super Cup ndio ilimfanya sasa shine zaidi
Yes, ilimbeba ya na alikuja kitofauti na aina ya jina lake pia likaleta changamoto kwa wale ambao hawakuwa wamemfuatilia siku za nyuma, wakiamini ni mchezaji golikipa wa kigeni. Yani yes, kwa nature ya jina lake yes.
ya jina nini ya
Na wakati ule michuano ile ya Super Cup ndio inachezwa hapa na aliperform sana na alitajwa golikipa bora wa kwao.
inachezwa ya wa michuano.
Yes. Na pia hata wao Mbao walikuwa na tendency ya kutoa zawadi. Unajua tuzo za watu waliofanya vizuri kwenye ile michuano. Nakumbuka mdogo wangu yule Rafael Siame naye alipata zawadi, aliweza kuscore katika mchezo ule goli la 8, sina kumbukumbu nzuri. Yes, lakini ndio sehemu ambayo wengi walimtambua, lakini wafuatiliaji wazuri wa michezo ya mpira wa miguu wanamfahamu hasa akiwa kwenye academy pia ya Azam, kwa wale ambao walikuwa wanapata nafasi ya kuweza kutazama zile timu za vijana. Kifupi ni golikipa ambaye anashawishi kwa talent yake, kwa umbo lake, kwa sababu mwongozo wa golikipa ni huwa unakuwa kwanza kwenye umbo.
Oh, yeah.
Yes, kwenye principles za kumscout golikipa. Ndio maana hata mtu aliyomscout yeye mpaka kumfikisha Azam anastahili pongezi za hali ya juu sana. Nilitengeneza utani wangu mimi kwenye ukurasa wangu wa Instagram kuhusiana na golikipa wa Chelsea na kimo chake cha wakati uliopo. Wengi wanamgusa sana kama unaona yule bwana mdogo Kepa.
Yeah. Kepa Arrizabalaga.
Yes, anaguswa sana, lakini ukimwangalia Metacha, kijana mdogo mwenye umri mzuri kwa maana ya kuweza kucheza na umbo kubwa sana la kuweza kuzuia goli kwa ufasaha mkubwa, lakini pia ana utulivu wa kiakili.
Yeah.
Utulivu wa kiakili, na mimi nimekuwa nikiimba kitu kimoja hapa kwa wasikilizaji wazuri na kuweka kumbukumbu, watakubaliana nami. Nimewahi kuzungumza nafasi ya mwalimu anapomtoa dosari mchezaji wenzako kwenye position yako, wewe pale anakusomea ramani nini ukifanye, si ndivyo? Unamsikiliza kwa ufasaha, unafanyia kazi ubora wa yule mtu na udhaifu wake. Wewe unasimama kwenye eneo la udhaifu wake ili mwalimu asikukute wewe na tatizo hilo. Ndio maana akupa nafasi unaweza kufanya vizuri zaidi. Magolikipa muda mwingi makosa yao yanakuwa kutokana na kutokucheza cross au mipira ya chini. Mmoja anaweza akawa na weakness, hasa wachezaji warefu kama yeye. Lakini ukimwangalia mtu ambaye amebato naye mpaka kufikia, unajua Kabili anatajwa kwenye nafasi iliyopo pale Young Africans, lakini bato limeonekana kuwa kwa watu wawili hawa na Shikalo.
Yeye na Shikalo.
Yeah.
Shikalo ni professional kwa maana kwamba anatoka nje
Nje.
Kenya.
na ameshiriki pia AFCON, si ndivyo?
Yeah.
Kitu ambacho Metacha naye amefanya hivyo.
Amefanya ya.
Lakini pia pale Bandari alionekana kama ni mchezaji lulu. Nakumbuka mimi nilikuwepo kule wakati fulani nikafanya interview kule Nairobi na viongozi wa juu wa klabu ya soka ya Bandari ambapo alikuwa anacheza yule, walionekana kumiss.
Bandari.
Lakini huyu bwana mdogo kwa maana Metacha kupambana na mchezaji huyu kujihakikishia namba au kupata namba zaidi, ana kitu cha ziada kwenye uchezaji wake. Na nimefurahia sana kwenye interview alivyosema ile nafasi anayoibia. Mwalimu anapomtoa dosari mwenzake anatumia hiyo.
Natumia advantage.
Kuna story moja nzuri na kubwa iliwahi kutokea Tanzania hapa kwa golikipa aliyoaminika national team, alafu mwenzake akafukuzia upepo kwa mfumo huu huu alivyo take over.
Bwana. Ikawa ndio mazima.
Naam.
Mechi 20 ndani ya Young Africans kapoteza mechi 2 tu dhidi ya nafikiri ni Zesco na mechi dhidi ya KMC. Takwimu nzuri sana kwa mchezaji wa namna hii langoni.
Kabisa, kabisa. Na hii inakuonyesha ni bora, na kwa magolikipa wanasemaga magolikipa kadri wanavyozidi kukua ndivyo wanavyozidi kugain experience na ubora wake unaongezeka. Kwa hiyo Metacha bado ana muda mrefu wa kuja kuwa mmoja kati ya magolikipa bora ambao kutokea nchini. Mimi ninaamini hivyo kwa sababu cha kwanza kabisa ni mtu ambaye nampenda kumwangalia kwenye mipira ya crosses.
Oh yeah.
Waga ana calculate kabla hajaenda. Unajua kitu ambacho kinawashinda magolikipa wengi kucheza mipira ya cross kwamba mahesabu, je, nikienda una uhakika kugusa ule mpira? Kama sio kuudaka, maana waga washauri sana kudaka kwa sababu it's a risk. Unaweza ukadondoka ukamkuta mshambuliaji akaweka nyavuni. Ni kubadilishia mwelekeo mpira, kwa sababu kazi ya golikipa ni kuzuia tu mpira usiingie nyavuni. Kwa haijalishi umefanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi huwa ana calculate kwamba kama mpira na uwezo kwenda kuucheza huwa anaenda na ucheza, kama hawezi utakuta ana retreat kule golini kwake kwenda kuangalia, anabana space ili mshambuliaji asiweze kumfunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye amesema anamwangalia David De Gea. Na ukija ukiangalia David De Gea wakati anakuja Uingereza alikuwa na makosa mengi.
Tokea Atletico Madrid.
Yes, lakini kadri alivyozidi kuizoea ile ligi umeona akaja kuwa mmoja kati ya magolikipa bora. Kwa hiyo Yeye kumfanya De Gea kuwa ni idol wake amenifurahisha kwa sababu anamfuatilia De Gea na anakifanya anachokifanya De Gea, kitu ambacho wachezaji wetu wengi huwa wanafuatilia mipira lakini hawaimitate kile kitu ambacho wanafanya wachezaji wa Ulaya ili na wao waje kuwa bora.
Bora.
Kwa hiyo mimi Metacha kwa hilo nampongeza.
Taarifa za michezo, gridi ya taifa, nipo napiga na Lukinja, unamsikia Ayubu Mgando, naitwa David Kampista.